Mtu anajiamini vile alivyo. Wenyewe wamesajili wazee, sisi sasa hivi tunasajili watoto, yaani vijana damu changa baridi.
Sio nasema na watoto kaka. Sasa mtoto siku zote lazima avae Pampers. Ndio maana nimeamua kuwachukulia Pampers.
Lakini wanasema watoto wao ni damu changa ambao watakuja kuwaendesha kweli kweli leo.
Bwana, tunazingatia yale maneno ya msemaji wao Ame bwana. Amesema kwamba wao na watoto, sisi na wazee. Sisi tukatai, tunasema sawa tuna wazee, ila wao na watoto. Sasa
Umeiona hii ndevu cheke?
Ehe.
Hii ndevu inaashiria leo gongo mbili.
Mbili.
Goli mbili.
Mwanamke anakufa.
Anakupa goli mbili. Umeona ndevu hii?
Lakini jamaa wanakosi bwana.
Wanakosi la nini? Wanakosi la nyanya.
Na wanasema mwaka jana walikupiga nje ndani.
Wanakosi la kuuzia nyanya ile soko.
Ni nje kabisa ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Jambo TV tuko hapa na tunakuletea matangazo ya moja kwa moja, lakini kama hiyo haitoshi, upande wa pili tunakuonyesha hali halisi ilivyo nje ya uwanja huu, maandalizi ya mashabiki na vitu vingine kama hivyo, wadau mbalimbali, lakini pia wafanyabiashara wadogo wadogo, mamalishe, bodaboda na watu kadha wa kadha ambao nao pia wamekuja kwa ajili ya kutafuta riziki. Utaratibu na logistics ambao zimetengenezwa katika eneo hili, usalama ulioimarishwa kutoka kwa maafisa wa jeshi la polisi na mambo mengine kadha wa kadha nayo yakitengenezwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Lakini kama hiyo haitoshi, tunaangazia pia kuona namna gani utaratibu wa watu kuingia uwanjani ili wakati mwingine usiweze kuwa na bugdha na kuleta madhara ya aina yote. Tumezungumza na mashabiki kadha wa kadha kutoka eneo hili na wadau mbalimbali walio katika viwanja hivi ili kujua maandalizi yao ya mwisho kuelekea hapo majira ya saa 1 usiku ambapo kipute cha Simba na Yanga kinapigwa. Mzee wa utopo.
Tumekutana tena.
Mwamba.
Wakurungwa tumeshaingia sehemu husika. Unaona, angalia kwanza watoto wa Mudi ujaji wao wanakuja wanavizia.
Watoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi wanakuja kwa kuvizia uwanja Benjamin Mkapa. Wao wenyewe wanajua kabisa tunakuja kuwabebesha furushi la magoli. Watoto hawa, yaani ukisikia kwamba wameyakanyaga, wameyakanyaga. Tena mbona unashangaa tena?
Hivi nini?
Wao kwani ukiwauliza wanasema na watoto.
Hii chupi hizi zinalize.
Sasa mtoto anavaa suruali, nimekuja kuwavalisha Pampers. Sio anasema na watoto kaka. Sasa mtoto siku zote lazima avae Pampers. Ndio maana nimeamua kuwachukulia Pampers.
Lakini wanasema watoto wao ni damu changa ambao watakuja kuwaendesha kweli kweli leo.
Bwana, tunazingatia yale maneno ya msemaji wao Ame bwana. Amesema kwamba wao na watoto, sisi na wazee. Sisi tukatai, tunasema sawa tuna wazee, ila wao na watoto. Sasa mtoto siku zote lazima avae Pampers. Na ndio maana ukiangalia nimebeba Pampers kama zote. Hii ya Debora, hii ya Mkwala, hii si ya mwingine yule nani yule. Zote za kwao hizi. Tena naweza nikamgea hata yule nani beki wao yule nani yule. Nani yule nani beki wao yule nani yule. Lile zezili.
Shemalo ni au nani?
Yeah. Shemaloni washamtimua timua. Yule nani yule wa muda mrefu kweli ana miaka kibao. Alafu anavyojiita mbona kuna mijitu pale ipo miaka kibao pale. Wakina Mzamili Yasini wale wana miaka mingapi wale? Karibu 70, 60, 78 pale.
Kwa bana vipi mwanangu, tunatoka leo?
Mechi ya leo naweza nikawaambia Watanzania nikiwa kama rais wa yote Tanzania, mechi imeisha hii. Nasema mimi tangia nianzishwe sijawahi kufungwa na watoto wa Mudi mara mbili. Kombe lolo moja hajawahi kunifunga, hajawahi kutokea hayo. Lakini mimi na historia kumdunda mtoto wa Mudi ndani, yeye namgeuza kama samaki, namla huku namla huku. Ukitaka uamini hilo, kama nakataa muiteni. Tarehe 5 ni mnyoa ngapi? 5, mzunguko wa pili 2.
Watu wanasema utaimba hivyo hivyo hadi mwisho.
Nasema hivi, kwa kikosi kile cha watoto wadogo mara samani sio wanataka kufungua lege, wanatokaje kwa tups niliokuwa nao mimi?
Basi tuwapige, tumalizie kwa kuwapiga.
Nimesema hivi, watoto wa Mudi hawa, na ndio maana ukiangalia na jezi yenye mikono hii, unaona bana kono la nyani. Alafu unaona niko na mashine ya kufa. Unaiona keki na mayai ya kufa mtoto wa Mudi.
Umetisha sana bwana. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Alupia maarufu kama shabiki la Kafu, shabiki pekee anayefahamika katika peji za Kafu.
Bwana mbona hivi tena tumetoka na mitoko tofauti.
Mitoko tofauti ndio tamaduni zangu, kwa sababu hapa tunaenzi tamaduni zetu. Unajua shabiki wa Simba ndio mashabiki wabunifu kuliko mashabiki wote duniani. Ukimwona shabiki wa Simba yuko kwenye ubunifu. Na hata hapa wote ukiangalia waliokuwa wabunifu ni mashabiki wa Simba. Tumekuja katika nyakati tofauti tofauti. Leo nimeonekana hivi, kesho nitaonekana vingine na mkuja naonekana nyingine. Umeiona hii ndevu cheke?
Ehe.
Hii ndevu inaashiria leo gongo mbili.
Mbili.
Goli mbili.
Mwanamke anakufa.
Anakupa goli mbili. Umeona ndevu hii?
Lakini jamaa wanakosi bwana.
Wanakosi la nini? Wanakosi la nyanya.
Na wanasema mwaka jana walikupiga nje ndani.
Wanakosi la kuuzia nyanya ile soko za kuchezea mpira.
Hebu tuambie kwa nini mnajiamini kiasi hicho?
Tunajiamini kwa sababu tuna timu bora. Umenielewa? Msimu huu tumesajili. Mwaka jana kweli tulikuwa tuko ovyo na tulikuwa na wazee wengi. Simba hajawahi kutokea kuwa na wazee. Mwaka jana tulikuwa na wazee wengi. Na ndio maana msimu huu tumepunguza wazee, tuko na vijana na ndio maana tunajiamini. Kijana yoyote mpira anaelekezwa mara moja, akafanya hivi shughuli imeisha. Na ndio maana Benchika alikimbia wazee. Umenielewa? Mimi naamini angekutana na vijana hawa wala tungekimbia. Na ndio maana Gamondi jana akasemaje?
Kwamba mimi najua nitafungwa kwa sababu wenzangu kaka unakataa wewe.
Hajasema hivyo bwana.
Amesema wenzangu wana vijana, mimi nina wazee, najua tutafungwa.
Kutoka Chamanzi mpaka Temeke kwa ajili ya kuja kuishuhudia mnyama, na bado tunaweka mambo sawa bila shaka.
Ndiyo, ni kweli.
Hebu tuambie maandalizi yakoje wako wewe binafsi na mnyama leo hii dhidi ya Mwananchi?
Maandalizi yako vizuri, tumejipanga kwa sababu tuna vijana wazuri wakina Modeste kama unavyoelewa, kuna Awesu Awesu. Kwa hiyo tuko vizuri, kwa hiyo tunajitahidi, kocha wetu ameandaa kikosi vizuri kabisa.
Watu wanasema isije yale ya mwaka jana yakajirudia, manake jamaa wametuhangaisha kweli kweli hao.
Amna, hayatojirudia, ila zaidi zaidi sisi ndo tutabadilisha. Leo tarehe 8 kutakuwa kuna utofauti.
Unaona utofauti uko wapi na kwa nini mnajiamini hivyo wakati wenzenu wanasema wao wamboresha kidogo tu, nyinyi ndio mmeanza moja kabisa?
Kila mtu anajiamini vile alivyo, wenyewe wamesajili wazee, sisi sasa hivi tunasajili watoto, yaani vijana damu changa baridi.
Hauoni sasa busara hapo itachukua nafasi ya wazee?
Hapana, yani sisi busara hatuna. Sisi busara hatuna, wao waliweza kutudhalilisha na sisi leo tarehe 8 tunataka tuwadhalilishe.
Hiyo furaha uliokuwa nayo sasa hivi utaimaliza mpaka saa 3 usiku.
Nitaimaliza, sio saa 3, saa 4 kabisa.
Kila la heri.
Asante.
Print t-shirt hapa.
Ndio.
Hebu tuambie biashara ikoje?
Biashara tunamshukuru Mungu, tunaendelea kama kawaida.
Kabla mechi za Simba na Yanga kazi huwa unaifanyia wapi?
Huwa tunafanyia Kariakoo, jengo la Mchikichi pale.
Hebu tuambie trending ikoje tangu umeanza hapa?
Mwitikio ni mkubwa kama unavyojua Watanzania wanapenda mpira. Kwao wamekuja kwa wingi. Uwepo wa hizi mechi kidogo wao unaleta watu wengi sana.
Huwa unakuja kwa ajili ya mechi za Simba na Yanga peke yake ama unakuja mechi nyingine zote?
Huwa tunakuja kwa kuhudhuria mechi zote kwa sababu kuna mashabiki ambao wanakuwa hawawezi kupata huduma hizi kwenye mitaa yao. Kwa hiyo tunawapa urahisi kufika karibu hapa ili kuja kuwasaidia.
Mambo
Poa, habari?
safi, kwema.
Kwema mzima?
Unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Naona umeamua kupiga mnyama mwanzo mwisho. Njoo tusogee kwa hapa kidogo. Naona umeamua kupiga mnyama mwanzo mwisho.
Nimepiga kwa sababu tunajikubali, au sio?
Afu debo ni nini? Debola au?
Kama unavyojua wewe bwana.
Unaje leo? Maana hii furaha itamalizika mpaka saa 4 usiku.
Yaani fly ipo mpaka saa 5 usiku, sio saa 4 tu, mpaka saa 5 usiku au mpaka asubuhi kabisa, au sio?
Mpaka asubuhi kabisa.
Tunajikubali, tunaye huyu hapa huyu.
Ali mtu.
Ali mtu leo.
Ali isije kairudia bana.
Ama zao ama zetu. Tunawapiga nei nei nani?
Mingi tumwambie dada jiamini, dada jiamini. Asante mama.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Salum bwana.
Hebu tuambie wewe unapaki hapa siku zote ama ikoje?
Mimi napaki hapa.
Biashara leo ikoje?
Biashara kama unavyoona, ila tofauti na Yanga Day na Simba Day. Leo kidogo watu hawana ile mwamko kwa sababu wengi wamekata tiketi kutoka nyumbani.
Siku ya Yanga Day na Simba Day ilikuwa tofauti.
Wengi walikuwa wanakatia hapa, kwa hiyo tulikuwa tunaenda Gwambina kule tunawapeleka.
Kwa leo ngoma kidogo imekuwa tofauti.
Lakini muda hujaisha, huenda baadaye, maana huwa muda tukikosa muda huu, muda kutoka mambo yanaenda sawa.
Kila la heri.
Haya, poa bwana.
Bwana mambo?
Poa poa.
Mwananchi vipi?
Kama kawa.
Haya maboksi au nini?
Humu kuna vitu.
Vitu gani?
Siwezi nikavitaja, ila humu kuna vitu vya kumuua mtu kabisa, yani kumsambaratisha kabisa.
Bana utafungwa wewe bana.
Nitafungwa na nani?
Unataka kuua mtu tena?
Kwa wachezaji gani walionao? Yaani mimi nifungwe na hao madunduka hao watoto wadogo hao wamezaliwa juzi tunawaona hao. Sisi tunawaona nani kaanza kutangulia hapa duniani? Sisi
Eti wanasema mna wazee bwana.
Tuna wazee. Wale waliopiga chuma saba ni wazee. Hao hao ndo wapo. Yaani wale wa timu iliyowapiga chuma saba mpaka saa hizi ndo ile ile timu ipo vile vile. Hamna mchezaji aliyeondoka. Hao hao wazee ndo hao hao wapo. Leo wanakutana nao tena kwa mara ya tatu. Msimu ulioisha tumewakanda nje ndani. Na saa hizi tena wanatutaka tena. Tutajua leo ndo tutajua wazee na vijana nani aliwahi kutangulia duniani.
Ngao kama hii mlilia.
Ngao kama hii tulilia.
Hii mlilia. Tofauti ni kwamba uwanja tutanga leo Dar es Salaam.
Ngao na hii tofauti ni uwanja. Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Leo saa 4 usiku saa 5 ila inaelekea saa 6 kasoro Simba wataposti wakisema thank you kocha. Tumekubaliana pande zote mbili, timu wanapewa Juma Mgunda na Matola kwa muda. Leo saa 4 usiku mpaka saa 5.
Kila la Unaitwa nani?
Shwari vipi? Naitwa Shebi Boy babu.
Tukipulize kwanza.
Na Simba la Yanga mwanangu. Na Simba la Yanga ni Mimi napuliza la Simba.
wewe unatupuliza lipi?
Hapo vipi babu?
Hapo fresh.
Shwari, niambie mwanangu.
Kwa hiyo kama hivi maana yake unauza shilingi ngapi?
Mwanangu kama ile mwanangu kubwa ile hapa 5000.
Ila bei maelewano ndugu yangu, naanzia 5,000 ila bei maelewano.
Kwa hiyo unaweza kaenda mpaka buku.
Ah, buku uongo mwanangu, ni mwisho kabisa 4,000 mwanangu.
Mwisho kabisa 4,000.
4,000 napo sishuki tena mwanangu.
Hapo haijaisha ya Simba wala Yanga.
Hapo ni sijalishi la Simba la Yanga mwanangu, kuna makubwa kuna madogo haya hapa.
Hamna huwa unakaa wapi mwanangu nje ya siku kama leo?
Yaani mwanangu yuko Kimara mwanangu, Kimara Suka ndo mtaani pale.
Uko Kimara. Biashara ikoje?
Ah, biashara leo mwanangu hajakaa poa.
Kwa nini?
Ila muda bado.
Watu hawataki kupuliza?
Ah, watu wapulize ila muda bado. Muda bado sasa hivi saa 8, saa 9 na dakika 6 mpaka saa 12 hapo mtakuwa ushauza inshallah.
Au sio? Okay.
Eh, ndugu yangu.
Kila heri.
Haina noma.
Asante sana.